Kama kawaida yetu, Msasa Online ni kukuletea kile ambacho kitakuwa kinakufurahisha au kukuburudisha, lakini haswa haswa ni kile ambacho kinahusu mastaa wako wa kila siku. Hii leo bwana, nimekutana na video kutoka kwa msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize, nikaona isiwe kesi ni share na wadau wangu hapa. Video hii inaonyesha msanii huyo ameletewa zawadi na mpenzi wake, na tunafahamu ya kuwa mpenzi wake ni Kajala, na kama umepita kwenye ukurasa wa Instagram, zawadi hizo ni perfume. Msanii huyo Harmonize kupitia kwenye Insta story yake ameamua kushare video hiyo ambayo unaiona hapo ikionyesha perfume hizo. Kidogo ni perfume fulani hivi expensive, zinaitwa David Walker. Ni perfume fulani kali kinoma noma, zinapatikana huko Marekani na sehemu nyingine mbalimbali duniani, lakini ni perfume za kibabe sana. Sasa msanii huyu ameletewa zawadi perfume hizo na mpenzi wake, na tunafahamu ya kuwa mpenzi wake ni Kajala, na hivi sasa penzi lao limerudi. Basi Kajala akaamua kufungasha mzigo huo na kumletea Harmonize. Haya ni mambo mazuri kweli kweli, na sisi kama wadau wa burudani lazima tukusogezee. Hem, tuambie wewe mpenzi wako ameamua kutumia aina gani ya zawadi, na kama bado hem jaribu kumuonyesha hata hii story ili ajue kabisa bwana kuna watu nitakiwa wawe wanahudumia huku. Kama wewe ni mwanaume, hem tuambie ushapewa zawadi gani na mpenzi wako, lakini pia kama wewe ni mwanamke basi tuambie pia ushapewa zawadi gani na mpenzi wako. Hii ni babu kubwa kweli kweli, na hii ni Msasa Media. Kama kawaida ni kukuletea kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuko YouTube bana kama Msasa Media. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Thank you, baby. I love you so much, and thank you for the gifts. God bless you. I love you more, darling. This means a lot to me.
E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.